On to the next one, tuko na mkongwe wa muziki hapa nchini ABBY SKILLZ, ambaye bwana historia yake bwana anasema kwamba yeye ndiye aliyemtoa Alikiba, Mr Blue na wasanii wengine kibao, na pia bwana alitamba na nyimbo nyingi ikiwepo wimbo wake wa Maria na nyingine nyingi. Sasa baada ya ukimya wa muda mrefu bwana, leo ameibuka tena na kutuambia kwamba amekuja na mshikaji wake ambaye anaitwa Kabi Ability, na kwa pamoja wameunda kundi lao ambalo linaitwa Pacha. So huyu hapa ABBY SKILLZ.
Duo siko kimya. Kama unavyoona nimekuwa hapa Wasafi na nimekuja na pacha wangu kabisa huyo hapa. Pacha wangu nimekuja naye ya kwamba tuna vitu vizuri tumewaletea na vinakuja vitu vizuri. Mimi kama ABBY SKILLZ niko na pacha wangu ambao official KB Ability. Tuna muziki mzuri unakuja muda si mrefu. Yeah.
Sijakuelewa. KB Ability
Yeah, KB Ability.
ni pacha yako, kwa maana hilo ndo jina la kundi lenu au inakuwaje?
No, huyu pacha wangu kwamba wenyewe ukituona kana unatuonaje? Ukituangalia mimi na KB Ability.
Ah, KB Ability ni jina lake.
Jina lake ya KB Ability. Yeah.
Pacha wako.
Ni pacha wangu ndio.
Bwana, ukisema pacha unamaanisha nini yani? Kama unataka kuniacha na umenikatalia kwamba haupo kimya. Unamaanisha nini ukiniambia upo kimya na huu ni pacha wako kwenye namna gani? Nikiwaangalia naona kama ni ndevu tu zimekaa kidevuni kwa chini, lakini mapaji yenu ya uso, mmoja paji lake ni pana, moja liko kwenye namna ya umbo dogo. Pacha yako kwenye misingi gani? Umeniambia haupo kimya, haupo kimya kwa namna gani?
Sipo kimya kwa sababu tuna jambo letu ambao pia mpaka tumekuja hapa Wasafi kuonana na nyinyi vile vile, maana kuna kitu tumekitengeneza mimi na KB Ability ambao ni pacha wangu. Unaona tuna nyimbo mbili tumefanya, unaona bana, na muda si mrefu zinatarajiwa kutoka step by step. Unaona bana. Kwa hiyo pacha wangu ambao kuna vitu tunashabiana vitu vingi ambao mimi na yeye KB Ability. Yeah, na hakuna ukimya wote ambao una ukimya wenyewe unasababishwa kwa sababu tulikuwa tunajipanga mimi na bwana KB. Na sasa hivi tumekuja kwa sababu katika hii, kwa hii habari ya interview na kuja kuna ujio ambao unakuja muda si mrefu kwa hivi sasa. Yeah.
Mapacha sio lazima wazaliwe baba mmoja na mama mmoja.
Unasema?
Mapacha sio lazima wazaliwe baba mmoja na mama mmoja. Inawezekana mkazaliwa baba mmoja, mama mmoja, lakini msielewane. Mapacha ni watu ambao wenye kauli moja, wenye maelewano, kuanzia rohoni mpaka usoni. Ukiwa mkarimu wa roho, hata uso wako unaonekana una nuru. Maana upacha mimi na mkongwe, mimi napenda kumuita mkongwe. Pacha wangu ni mkongwe. Maana yake kwamba ukichukua ABBY SKILLZ, ukichukua ile AB, mimi kwenye jina langu ukitoa ile C inabaki AB. Lakini kwa sababu kuna C, A, K, B. Lakini ukitoa ile inabaki AB na huyu ni AB. Kwa hiyo skills ability. Kwa hiyo skills na ability ukijumlisha ni ability skills. Kwa hiyo ability skills, ushanielewa, ni uwezo wa maarifa na wa akili.
Sasa ndio
Kwa maana yake umeona jinsi ambavyo jina linavyokuja, linavyoshabihiana.
shabiana.
Maana yake ABBY SKILLZ, KB ability. Kwa hiyo tukitoa ile C moja inabaki AB ability.
Yeah.
Na pale kuna AB skills. Kwa hiyo ukichukua skills na ability unapata ability skills.
Yeah.
Kwa hiyo umeona huo upacha unavyokuja.
Piano.
Nafikiri hatujalipanga hilo. Mimi nafikiri Mungu mwenyewe ndo amepanga.
Lakini pia bwana tukapata nafasi ya kuzungumza na Kabi Ability, ambapo bwana alizungumza kwa hisia kali sana kuonyesha appreciation kwa ABBY SKILLZ na Diamond Platnumz baada ya ABBY SKILLZ kumleta Wasafi TV na kumuingiza kwenye kundi la Pacha.
Mpaka leo hii amenileta hapa. Kiukweli sikuwahi kuota hata siku moja kuja Wasafi. Sikuwahi kuota katika maisha yangu, na nafikiri nitakapoenda kulala siku ya leo nitaota, kwa sababu sikufikiria kama siku moja naona tu Wasafi nabaki nyumbani naitazama na kila siku nikaa natazama, naisikiliza, nafanyeje. Lakini kama leo mimi amenileta hapa mkongwe, basi mimi na imani Mungu ampe uhai, ampe kheri na ampe afya na uzima, na amlinde huyu ambaye aliyeanzisha Wasafi. Mungu aweze kumlinda, kwa sababu vijana wengi vilio vyao vinaishia hapa.
Yani mpaka natetemeka, yani nashindwa jinsi gani kuweza kuelezea, lakini Mungu awabariki kwa sababu hicho alichokifanya, kwa sababu huyu alikuwa kama mimi, akapambana, akajitafuta. Leo hii amezindua hiki kitu kinaitwa Wasafi. Maana yake ni mtu ambaye ametoka scratch, amekwenda juu. Kwa hiyo Mungu ndo anajua, Mungu ana siri kubwa. Huwezi jua leo hii mkongwe amenileta mimi hapa, kesho nitakuwa nani?
Kabisa.
Huenda na mimi nikawa na watu wengine nikawasaidia nao kufikia mafanikio yao. Kwa hiyo nawashukuru sana kunileta hapa, namshukuru sana mpacha wangu mkongwe kwa hiki ambacho mimi alichonifanyia. Mungu ambariki, na naamini namwahidi kufanya kazi nzuri na kumsikiliza nini ambacho kinatakiwa.
Unapenda kuambia nini sasa mashabiki wa ABBY SKILLZ? Unaenda kujizolea mashabiki pia na wewe wa Tanzania kiujumla, na namna ambavyo pengine tunasubiria ujio wako na kazi yenu ambayo kwa sasa Watanzania wengi watakuwa wanaisubiria kwa hamu.
Mimi niseme Mungu ndo anajua la kesho, lakini mashabiki nao ni watu ambao hawana hiana, kwa sababu wao wana masikio, wana macho, wanaona. Kikifanyika kitu kizuri, ukifanya kitu kizuri kitakwenda. Mimi na pacha wangu tunataka tulete kitu kizuri, na imani watatupokea vizuri na kitakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mungu na kwa mashabiki wote, kwa watupokee vizuri.
Amen. Amen. Okay.
Mimi na pacha wangu hatusemi kwamba kitakuwa ni kizuri zuri zuri zaidi, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua nini ambacho tumepanga, nini ambacho amepanga, nini ambacho sisi tunahitaji tuwafikishie wao.
Ndio.
Tunawaomba kwa heshima na taadhima watupokee vizuri. Sisi tuko pamoja nao na tunawaahidi, na ninamwahidi mkongwe kwamba sintomwangusha, nitashirikiana naye kwenye kila jambo la kheri na kazi nzuri, ili watu tusiwaangushe, kwa sababu interview ni kubwa.
Huu utaniangusha.
Kesho asije akasema mbwembwe zote zile kiko wapi? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Kongwe, mimi nakushukuru sana kwa yote.
Amin, tuko pamoja.
Mungu atubariki.
Amin.
Amen.
Lakini pia bwana mzee wetu ABBY SKILLZ akaitaka Wasafi TV waituze interview hii kwa sababu ya watu hubadilika. Anaamini kwamba baadaye mzee wetu Kabi anaweza kabadilika na vitu kama hivyo. So ametaka Wasafi TV waitunze interview hii ili kama kuna chochote ambacho kitakuja kutokea mbele, tuwaonyeshe walimwengu interview hii. Haya, ABBY SKILLZ.
Unajua nimefurahi pia ameongea vitu vizuri sana. Unajua kuna wasanii wengine ambao tutoka nao. Unajua mtu kama alivyokuja ubwana, kama alivyokuja watu wengine. Mimi nilikuwa hapo kipindi cha nyuma nilikuwa na makamba mengi sana shingoni. Lakini way back niliweza kuuza vitu vyangu kwa kumsaidia mtu fulani.
Nani
Siwezi kusema, walikuja watu wengi tofauti tofauti kwa kuuza cheni.
uliuza cheni ukamsaidia nani kufanya nini?
Kuna yani mtu kumsaidia kwamba baba tutafanya kitu fulani kwa sababu nimekuona wewe ni hodari, ni mkali hivi na hivi na hivi, unaona. Lakini wanasema Waswahili kwamba unaweza ukamsupport mtu huwezi kujua la mbele, alafu yule mtu akaibuka akawa labda mzuri zaidi, Mungu akamjalia. Lakini wanasema tenda wema usingoje shukurani, wanasema Waswahili. Lakini mimi nipo nawapenda wenzangu, nawapenda watu tofauti tofauti, unaona. Siwezi nikasema kwamba huyu ability leo hii akaja kuwa juu zaidi, unaona, au nisimsaidie sasa hivi, huyu jamaa anaweza akafanikiwa huyu, mimi nataka akanisaidia kweli huyu. Mimi sijiangalii hilo, mimi nafanya tu. Kiukweli mimi upepo huo ninao, nikimshika mtu mkono kuondoka lazima aende. Upepo huo mimi ninao. Na hivyo wala sifanyi ni shy kwamba kusema huyu namsaidia, mimi naye asinisaidie, shauri yake atajijua mwenyewe. Lakini mimi ninachopenda heshima. Mimi naomba pia Wasafi mnapofanya mnafanya kitu kizuri. Wasafi napenda kitu kingine nataka nisisitize. Alivyoongea kwa kauli yake, kwa kinywa chake, nataka muitunze hii. Pale mbeleni huyu atakuwa so Kebi huyu tena. Atakuja kuwa Kebi ambayo yuko juu zaidi. Kwa hiyo hii muitunze alivyoongea mwenyewe kwa kinywa chake.
Tuiweke hii.
Iwekeni kumbukumbu sana, ni nzuri sana history.
Unaona?
Hii ujue baadaye hii itatumika kama ushahidi.
Yani hiyo ni nzuri sana. Unaona bana, kwa sababu wengi waliotoka nyuma yangu. Unaona, maswali mengi naulizwa, bana vipi gari mbona huna nini na nini, naambia amwacheni, Mungu ndo anayejua. Unaona? Sasa hivi anavyosema Kebi, vitunzwe hivi, viheshimiwe hivi. Viheshimiwe sana hivyo vitu. Zamani tulikuwa tunafanya ma interview lakini watu wakawa hawavitunzi. Hivyo vitu. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nachoomba hivi vitu viheshimiwe na vitunzwe. Sisi tutazidi kuwaongoza vijana wengi wenye fani kama hawa kina Kebi ambao mapacha wana uwezo mkali wa kuimba. Kwa nini tusiwasaidie? Tuwasaidie waje juu. Wakigeuka wenyewe baadaye ni wao wenyewe, lakini hatuwezi kuwaacha hawa wenye uwezo, wana uwezo mkubwa wa kuimba. Lazima tu wanyanyue waje juu, kwa sababu sisi tunazeeka sasa. Tunavyozeeka wao na sisi tuwaone kwenye ma TV, tuwasikie kwenye ma radio wakina Kebi hawa. Unaona sasa? Sasa wakibadilika ni wao wenyewe, lakini sisi tushachonga lile barabara. Naomba zitunzwe hizo zote. Yeah.
Bwana, unyama sana. Bwana, Mungu atakusaidia.
Nashukuru sana. Amin. Nashukuru sana. Mungu ndo kila kitu. Nashukuru sana.
Mimi nimeipenda hiyo na naitunza, pengine inaweza kuwa baraka zaidi baadaye, na pengine ndugu yangu anataka kwenda kuota usiku. Unamchagulia ndoto gani ya kuota?
Mtoto nzuri mimi nataka mimi kama mimi.
Akaote leo.
Ndoto yake huyu bwana official Kebi Ability kwanza.
Aote anakimbizwa na nyoka, kenge, mamba.
Yaani akae, yani aote kwamba yuko kwenye stage anashangiliwa na watu wengi sana, wanamshangilia huyu bwana, anatunzwa pale, yeye mwenyewe aamini leo ana perform kwenye show kubwa. Unaona? Aamini kwamba leo niko hapa. Show kubwa, afu leo hii mimi naitwa jina langu Kebi Ability kwenye stage, yani nasimama tu hivyo watu wote umati unanishangilia mimi. Au ndoto kama hiyo. Yeah.
Okay. Kebi Ability na ABBY SKILLZ. Hatari sana. Mapacha. Big time mzee. Refresh Wasafi TV. Due Santana, Esma Dangote, Sinza Afrika sana vitambaa. Hapo tumemalizana, sio? By the way, Daiso Stores ni maduka ya nguo yanayopatikana Sinza opposite na chuo cha Ustawi.